Kwa ajili ya kwenda kufurahi. Sasa tunakwenda kufurahia nini? Ni Wananchi Comedy Festival, njooni tuwacheke.
Tuwacheke.
Turudie hapo. Wananchi Comedy Festival, njooni tuwacheke.
Comedy Festival. Tuwacheke.
Wote waliokufa kiume, kilele chao cha kuchekwa ni tarehe 5.
Tarehe 5. Yeah.
Mashujaa wote waliokufa kiume, kilele chao cha kuwacheka
Tarehe 5.
wote Afrika nzima, wote. Ukiona wewe ulikufa kiume, hujaua mwanaume, umekufa kiume, tarehe 5 una shughuli ya kuchekwa na Yanga. Tarehe 5 una shughuli ya kuchekwa na Yanga. Tumeandaa Wananchi Comedy Festival. Hii ni siku yetu ya mashabiki wanachama wa Yanga wote kukutana mahala. Maana toka jana tumetumia message bwana, hakuna kapati fulani hivi tukafanye. Kaambia tunaandaa event moja maalum, tukutane wote, tucheke, tufurahi. Lakini tunafurahi na tunawacheka pia waliokufa kiume. Kwa hiyo Bwana Koi, nitakukaribisha utupitishe kidogo tarehe 5 wa Tanzania, hususan mashabiki wa Yanga Africa, mashabiki wenye furaha zaidi, wategemee nini kutoka kwenu, mmejiandaa na nini? Naamini hii ndiyo event ya kwanza kwenye tasnia ya football ambayo imechukua comedians kuja kufanya nao shughuli. Kwa hiyo tunataka uwaelezee mashabiki wa Young Africans wajue mmeandaa kitu gani na nini tutarajie kutoka kwenu siku ya tarehe 5 inshallah. Karibu.
Asante sana. Mtu wa nusu finali huyo. Anyway, asante sana waandishi wa habari. Mimi binafsi nipende kumshukuru Mungu kwa siku ya leo. Ni siku ambayo tumeifikia lakini hatujaifikia kinyonge. Ni siku ambayo tumeifikia na taarifa na kitu cha kipekee sana, kwa sababu kama alivyosema Alikamwe hapa kwamba ni mara ya kwanza mnaripoti nusu finali. Mara ya kwanza, experience kubwa sana. Na the same experience ni mara ya kwanza mnashuhudia mara ya kwanza. Wewe umesema tangu kizazi hiki, si ndio? Tangu Tanzania ipate uhuru 61, kwa mara ya kwanza stand up comedy inaingia kwenye mpira. Na imeingia kihistoria, imeingia ikija kusherehekea jambo kubwa sana. Yawezekana tungeweza kuwepo kwenye ushindi wa kawaida kawaida tu au hatua za kawaida kawaida tu za kimpira, lakini tumekuja kuingia kwenye hatua ambayo ni ya kihistoria, kwa sababu si wenyewe tunafanya mambo ya kihistoria. Ukiangalia stand up comedy Tanzania jinsi gani ilivyokuwa, isingeingia kwenye mpira na ushindi wa kawaida wa ligi sijui wa nini, hapana. Inatakiwa ushindi fulani ambao unaacha historia, unaacha alama. Kwa hiyo Wananchi Comedy Festival ipo hapa kwa ajili ya kukumbusha kwamba hili jambo lililofanyika sio la kawaida, na ndio maana lilihitaji wataalamu kwa ajili ya kuwacheka watu. Tungesema tu tuambie mashabiki wa Yanga, jamani, tuwachekeni jirani, lakini imeonekana kwamba inahitajika hadi wataalamu ambao ni specialized kwa ajili ya kufanya watu wacheke. Sasa ili tuweze kuwacheka vizuri, inabidi kuwepo na watu ambao wanatuongoza kwenye kuwacheka hawa watu. Ni sasa ili tuweze kuqualify kufika hatua kubwa zaidi kinchi, tulihitaji Yanga iwepo kutuongoza kuingia nusu finali. Kwa hiyo ndivyo ilivyo kwenye stand up comedy ambayo itafanyika Wananchi Comedy Festival. Tumejiandaa. Ukiongelea habari ya stand up comedy, ukiniona mimi unaiona Tanzania. Ramani kubwa kabisa ya stand up comedy Tanzania. Kwa hiyo unapotuona sisi kwa ajili ya jambo maalum, unajua hata jeshini kuna mission maalum. Sisi tunachekesha kila siku. Maisha yetu ndo hayo, ndo kazi yetu. Lakini inapokuja mission maalum huwa tunajiequip mara 100 zaidi. Yaani hapa kama sisi tulikuwa tunachekesha watu kwenye level ya 90%, tunaenda kuongeza inakuwa 20, 100, 100, 1000% kwa sababu tunaenda kuchekesha kwenye mission maalum. Unajua huwezi kucheka kama hauna kitu kinachokufurahisha ndani. Tunasema kinachotoka nje, tunachokiona nje ni kile kilichokujaa ndani. Majirani zetu wanaweza kujitahidi Kufurahi na wenyewe. Lakini when it comes to furaha ya kweli tutaiona inayotoka ndani, yani hii inatoka ndani kweli, au hii anatufekia, huyu anatudanganya, anataka kutuosha nje kwamba ana furaha. Sasa wananchi tunaenda kuonesha jinsi gani furaha yetu ni ya kweli na inatoka ndani kabisa, kwenye kilindi cha moyo. Ogopa sana ikiwa ni kilindi, ikiwa ni kilindi yani hilo ndo neno pekee
Neno Kilindi, bold neno Kilindi. Maana ukisema Kilindi unanikumbusha kusini. Mtwara.
ndani.